Mimi ni Recho Nzengo na hapa ni katika daraja la Ubungo Kijazi, ambapo katika eneo hili linapatikana kundi la watoto wa mtaani ambao wengi wao huishi maeneo haya kama omba omba. Na katika eneo hili mnamo tarehe 23 ya mwezi wa 10 mwaka 2022 ilitokea ajali ya mtoto mmoja wa hapa mtaani ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Jackson Johnson, ambaye ajali hiyo ilisababisha kupoteza kwa uhai wake tarehe hiyo hiyo 23. Yaani kifo cha mtoto huyo kimezua historia ya utata sana kuhusu maisha yake, kwani mtoto huyu akiwa mtaani alikuwa amejitambulisha kwa jina la Jackson Johnson anayetokea maeneo ya Mwanza, lakini kifo chake kimeleta utata baada ya mtoto huyu kujulikana kwamba alikuwa ni mtoto anayeishi maeneo ya Kawe na alikuwa pia ni mwanafunzi wa shule ya msingi Kawe B na alikuwa ni darasa la 6, mtoto mwenye umri wa miaka 13. Ungana nami katika makala hii ili tuweze kujua ni lipi hasa la ukweli juu ya historia ya maisha ya mtoto huyu. Na mtazamaji, Haki TV imefika nyumbani kwa huyu mtoto aliyefariki tarehe 23 ya mwezi wa 10 mwaka 2022 pale katika daraja la Ubungo Kijazi. Mtoto huyo alijulikana kwa jina la mtaani kama Jackson Johnson au Johnny, lakini kumbe kwa jina halisi yeye anajulikana kwa jina la Benard Nassoro Mohamed. Na hapa ndipo nyumbani kwao na tutaenda kuongea na mama yake mzazi. Mtoto huyo alisema kwamba yeye ametoka Mwanza kwa taarifa za hapo mwanzo, na wakati akiwa anaishi kama mtoto ombaomba mtaani alijitambulisha kwamba kwao ni Mwanza, lakini Haki TV imeng'amua ukweli kwamba hapo kwao ni hapa Kawe, na tumefika hapa kujua ukweli zaidi. Taarifa zingine za msiba ni kwamba mwili wa marehemu upo katika hospitali ya Mwananyamala. Ungana nasi mpaka mwisho. Taarifa za msiba wa mtoto wako umezipata lini?
Jana ilikuwa mida saa 4 hivi saa 5 sijui lini.
Saa 5 asubuhi au ni usiku?
Ilikuwa asubuhi.
Asubuhi. Umezipataje?
Kuna jirani alikuja na baadhi ya vijana akanieleza kwamba mtoto wako amepata ajali nini na nini. Ehe, baada ya kuondoka nikabaki na baadhi ya vijana hapa nikawauliza vizuri. Wakaniambia, mama, akisema kweli mtoto wako amepoteza maisha, amepata ajali. Na sisi tulikuwa tunatafuta kwao tangu siku ya Jumapili aliyopata ajali, lakini hatupata nini ushirikiano wote. Ikawa inatakiwa tuhifadhi mwili, lakini kwa sisi tukaona huyo ni mwenzetu, mtoto ambaye tulikuwa tunaishi naye muda mrefu.
Pole sana mama.
Tunanili.
Historia ya mwanao ikoje? Kwa sababu kwa watoto wengine wa mtaani alikuwa anajulikana kama ni mtoto wa mtaani, yani ombaomba, na jina ambalo alikuwa anajulikana nalo mtaani ni kama Jackson, kulingana na kuuliza wenzake watoto wa mtaani, au Johnson au John, na huku akiwa anasadikika kwamba anatoka Mwanza, ndiko alikokuwa anasema. Na leo tumefika hapa nyumbani kwako Kawe, unaiongeleaje historia hii ya mwanao mpaka kuwa mtaani?
Yaani hiyo historia ya kuwa mtaani yani ni ghafla tu, kwa sababu ya mtoto kule Mwanza, Musoma tena sio Mwanza, alikuwa kule na bibi yake, lakini 2019 akaja huku akawa anasoma vizuri tu. Ghafla akaanza tu mara aende Boko, mara wapi. Sasa mimi nikawa nahangaika naye hivyo hivyo, namtafuta huku na huku.
Ni mwaka gani alianza kwenda huko mitaani?
Yaani 2019 nilipomtoa Musoma.
Mwaka huo?
Mara aende Boko, mara wapi, yani akawa hatulii. Na mimi nikawa hivi nahangaika naye mara huku, mara nampeleka polisi, polisi wanamtisha viboko nini, anakaa anasoma nini. Ikaja ikafikia kipindi mwezi wa 4 ndo ila akaondoka kabisa. Sasa kuna jirani alikuwa anafanya kazi hapo nje kwa jirani. Anaishi Mbagala huko Tuangoma. Akapiga simu kwa majirani huko, Benard nimemwona huko Tuangoma, mamake anafahamu au yuko na mamake huko? Akamwambia hapana, mamake yupo huko anamtafuta. Mpaka kashamchukulia na RB polisi. Akasema basi yuko Tuangoma kweli. Nikachukua hatua nikaenda mpaka kule, lakini sikufanikiwa kumuona mtoto. Kwa hiyo nikawa ni ruti za kule, nikaweka picha zake baadhi kwa watu, wakawa wanaendelea kumtafuta. Baadaye akaja akarudi.
Mwezi wa ngapi huo?
Hiyo ilikuwa mwezi wa 4 mpaka wa 5. Nimemtafuta baadaye akaja akapatikana. Kuna baadhi ya mpangaji ndani Huko bichi na wenzie. Wakaja wakamkamata. Mimi nilikuwa zangu kanisani, nikapigiwa simu nikaja kuja kweli nikawakuta hapa nyumbani. Wakaniambia, mama, mtoto unamfahamu? Nikamwambia ndio namfahamu. Mbona amesema ana nini sijui nini? Nikasema hapana, mimi ni mtoto wangu na ananisumbua sana tu. Hata hapa mtaani wanafahamu jinsi gani anavyonisumbua na jinsi ninavyohangaika na huyo mtoto. Basi tukakaa vizuri tu miezi miwili. Nikaja tena akaondoka. Kuondoka hiyo sasa ndio akaondoka akatukomea. Na mimi sijakata tamaa, nikawa bado hivyo hivyo nahangaika naye, namtafuta hivi hivi. Watu wakimpata wengine ndio hivyo wananiambia tupe nani hela tukusaidie kumtafuta. Basi ndio hivyo bana, 5,000 na 2,000 nawapa watu wanamleta. Basi ndio nikawa naye hivyo hivyo. Akaja akarudi tena. Kipindi hicho ilikuwa panyarodi walikuwa wanasakwa mpaka polisi ilitangaza sijui nini. Siku hiyo sina hili wala lile, nipo ndani. Nashangaa akaja mwenyewe, mama, mimi nataka kusoma. Hiyo mwezi wa 9 sasa.
Alikuwa ni mwanafunzi kwani?
Alikuwa anasoma Kawe B darasa la 6.
Darasa la 6.
Mwezi wa 9 huo karudi, mama, mimi naomba unisamee, mimi sitaki tena mambo hayo ya kuzurura, nimeona maisha yuko magumu nini. Akaja kweli babu yake ambaye ni mjomba wangu mimi upande wa mama. Akasema hivyo hivyo pamoja na kakangu, akasema mbele yao hapo. Basi akaendelea na shule vizuri. Tulipoongea na mwalimu mkuu wa Kawe B, akarudishwa shule.
Shuleni majina yake halisi alikuwa anaitwa nani?
Benard Nassoro Mohamed, ambaye mpaka kwenye cheti chake cha kuzaliwa ndio hayo hayo.
Cheti chake ni
Hichi hapa. Ndio hayo hayo ambapo majina alizaliwa na hayo hayo.
Kwamba alikuwa anaitwa Ben Nassoro.
Benard Mohamed Mohamed Nassoro alizaliwa mkoa wa Geita, hospitali ya Geita.
Mwaka 2009.
Mwezi wa 4 tarehe 18.
Kwa alikuwa na miaka 13 tu.
Basi amekuja mwezi wa 9, kafanya kaenda mpaka shule mid term ile ya mwezi wa 9 akafanya mitihani yake, na ndio hii hapa mitihani yake yote aliyofanya darasa la 6. Mitihani ni 6. Aliniambia mingine bado hajapata, kwa hiyo mitihani miwili bado ipo shuleni.
Kwa hiyo alikubaliwa shule kabisa afanye.
Shuleni alikubaliwa kabisa, ni hata mwalimu mkuu mwenyewe kwanza yani akisikia hili jambo atashangaa. Sasa walipofunga na hapa sasa hajaingia darasani tangu mwezi wa 4, ameingia mwezi wa 9, lakini amefanya hivi.
Na alikuwa anajitahidi kabisa darasani. Ndio ameenda juzi na.
Kwa maana kama angeanza tangu Januari angefanya vizuri sana. Na ratiba yake, attendance yake ya shuleni mwalimu mkuu anasema iko vizuri sana. Hata mkienda mtaonyeshwa. Yani alikuwa ni mwanafunzi ambaye yani yuko vizuri. Sema tu ndio hivyo, sijui alikuwa na shida gani mwanangu.
Pole sana mama.
Anazunguka zunguka huku na huku. Basi ndio ilikuwa tarehe 7, ilikuwa tarehe 5, ilikuwa tarehe 4. Wakafunga tarehe 5 ndio siku ya kufungua shule. Kaamka asubuhi, mama, mimi nakoshea vyombo nikusafishie ndani nini, sijakupikia muda mrefu mama. Akadeki akaosha vyombo akafanya kupika, nikamwambia mimi ngoja nipike alafu jioni wewe ndio utapika, kwa sababu ni mtoto ambaye alikuwa ananisaidia kupika, ni rafiki wa kwanza.
Ni mtoto wako wangapi au nao ni wa kwanza?
Wa kwanza tena ni mzaa kwa operation.
Pole mama. Pole sana.
Basi akaniambia mama, baada ya kufanya kazi akaniambia mama, ngoja niende nje nipige pige stori na wenzangu. Nikamwambia mimi nje sitaki utoke, ukae ndani humu humu. Kumbe ndo akaondoka sasa. Kuondoka ndio hiyo, nikawa namtafuta hapa na hapa. Kuna jirani nje hapo, mtoto wa jirani alikuwa sijui anatoka wapi, akamuona huko Ubungo, akamshika akaja naye mpaka huku. Lakini alipokuja naye mpaka huku mimi sikumuona. Ila huyo binti alikuja akaniambia, mama Benard, nimemtoa Benard Ubungo nimekuja naye, je, kafika ndani? Nikamwambia hapana, mimi hapa nipo namtafuta. Akasema nimemtoa Ubungo. Nikamwambia basi itakuwa karudi huko huko, wewe pesa unamjua, mtu akimleta usipokuwa makini anaondoka. Basi ndo jana naletewa habari hizo.
Pole sana mama. Benard ana wadogo zake.
Ana mdogo wake mmoja.
Pole sana.
Na mtazamaji, huyo ni mama mzazi wa mtoto Benard Mohamed Nassoro ambaye kwa mtaani alijulikana kama Jackson au Johnson. Na hapa mama yake ameweza kueleza ukweli kwamba kumbe mtoto huyu alikuwa anasoma na si mtoto wa mtaani ombaomba kama ilivyokuwa inajulikana kwa watu wengine. Na safari yetu itakuwa ni moja kwa moja mpaka shule ya Kawe B ambako alikuwa anasoma, tukaongea na mwalimu mkuu juu ya hali halisi ya huyu mtoto na mahudhurio yake shuleni yalikuwaje kama alivyosema mama yake. Mtazamaji wa HakiTV, tumefika hapa katika shule ya Kawe B ambako mtoto marehemu Nassoro Benard au Benard Nassoro alikuwa anasoma, na tumekutana hapa na mwalimu mkuu, ataenda kutuambia juu ya uwepo wa mtoto huyu hapa shuleni, ilikuwaje na mpaka umauti umemfika. Mwalimu, habari?
Nzuri, habari ya kwako?
Salama, pole na kazi.
Asante, karibuni.
Asante. Vipi kuhusu uwepo wa huyu mtoto ambaye anaitwa Benard Nassoro? Kweli alikuwa anasoma hapa? Kwa sababu mama yake ametuambia kwamba alikuwa anasoma hapa.
Ni kweli ni mwanafunzi wa darasa 6 shule ya msingi Kawe B.
Na ulikuwa unajua taarifa za kifo chake?
Hapana, sina taarifa kama amefariki. Ndio.
Unaongeleaje uwepo wake hapa shuleni? Mahudhurio yake yalikuwaje? Kwa sababu huyu mtoto alikuwa anajulikana kama ni mtoto wa mtaani, yani wale watoto wanaoomba omba mtaani. Unaliongeleaje hilo na ushiriki wake hapa shuleni ulikuwaje? Ulikuwa unajua kwamba huyu mtoto alikuwa ni ombaomba kule mtaani?
Kwa ombaomba mtaani sio na taarifa hizo pia, ila mahudhurio yake alikuwa ni hafifu. Ya, alikuwa na usumbufu wa mahudhurio, tulikuwa tunamuita mzazi, tunaongea naye na then anapatikana mtoto anamleta. Mara nyingi mzazi alikuwa anaeleza kwamba anapotea nyumbani. Na kwa mara ya mwisho alikuja kufanya mtihani mwezi wa 9. Napo baada ya utoro alikuja kumwambia kwamba amekiri kwamba hatarudia kutoroka tena nyumbani, ataendelea kuwepo na atasoma.
Ufaulu wake ulikuwaje?
Ufaulu wake ulikuwa ni wa wastani, hakuwa mzuri sana lakini hakuwa mtu mbaya, alikuwa anafanya vizuri kiasi. Yeah.
Na unaliongeleaje hilo swala? Mtoto huyu alikuwa anajulikana kama ni mtoto wa mtaani, lakini hapa shuleni kumbe alikuwa ni mwanafunzi kabisa anasoma. Kwako mtazamo wako ukoje?
Nafikiri kila mtazamo ni kwamba malezi ya wazazi ni kuangalia namna ambavyo watoto wetu wanavyoishi nao, ni kuhakikisha inawezekana kuna vitu labda wanavikosa nyumbani au na malezi tu yanakuwa ni ya kulegalega. Na wakati mwingine kutuambia ukweli kwamba huyu mtoto anapopotea anakuwa amepotelea wapi, hata akimpata amepatikana, lakini alikuwa anatokea wapi, inaweza ikasaidia.
Na una lipi la kusema sasa juu ya sakata hilo?
Zaidi nafikiri kama ni taarifa hizi mnaniletea ni za ukweli, tunawapa pole familia na nafikiri taratibu zingine zitaendelea kuchukuliwa kwa ajili ya kuhifadhi mwili wa marehemu.
Haya, asante sana.
Nashukuru.
Kutana na Baraka Po ambaye yeye anatoka taasisi ya James Foundation. Hawa wanajihusisha na kutetea haki za watoto wa mtaani, na kwa mara nyingi sana wamekuwa wakihusika ni kwa namna gani ya kuwasaidia hawa watoto. Toka ajali hiyo ya mtoto na Benard ilivyotokea, wamehusika moja kwa moja kushughulikia habari zake za msiba, lakini pia wamehusika pia kutafuta ni wapi hasa mtoto huyu ametoka, yani nyumbani kwao ni wapi, na hapa tutaweza kuongea nao. Baraka, habari yako?
Salama kabisa dada.
Pole sana.
Asante.
Ni kwa namna gani ambavyo ajali hii ilitokea na namna ipi ambavyo mmeweza kuhangaika mpaka kupata sehemu yake ambayo anaishi, kwa kuwa mtoto alikuwa anajitambulisha kwamba kwao ni Mwanza?
Sawa. Mtoto ambao kwa mtaani tulikuwa tunamfahamu kwa jina la Johnson, ambao sisi kwetu alituambia anaitwa Johnson, lakini huku tumekuja kufahamu anaitwa Benard. Huyu mtoto ni mtoto wetu ambao tulikuwa tunamsaidia akiwa mtaani, mmoja wa watoto ambao tulikuwa tunasaidia, watoto ambao ni watoto wa mtaani ambao walikuwa wanaishi mtaani moja kwa moja. Pia tumeshatoka naye na kwa msaada wa Mheshimiwa Waziri tukampeleka kwenye kituo cha kulea watoto ambao baadaye akatoroka na kurudi tena mtaani pale Kijazi. Baada ya ajali kutokea, kijana wetu ambao yuko pale, ambao anatusaidia pale, ambao ni balozi wetu pale, alitupigia simu kwamba Baticha, kuna ajali imetokea, Benard amepata ajali hapa. Wakimuita wenyewe Johnson. Mtaani alikuwa maarufu kama Lasi, wanamuita Dogo Lasi. Amepata ajali. Amepata ajali. Yeye amepata ajali kubwa sana kwa sababu mwili uliharibika sana. Ikabidi moja kwa moja tupige simu trafiki, nani pale Urafiki. Tukapiga simu polisi Urafiki, trafiki akaja pale. Sisi paka tunafika pale tunakuta mwili tayari ushatolewa umepelekwa hospitali. Ikabidi
Ajali ilikuwa ni mida ya saa ngapi ilitokea?
Baada ya mpira wa Simba na Yanga kuisha jioni ile mida ya saa 12 saa 1 ndo ajali ilitokea juu kidogo ya daraja la Kijazi. Ya, kwa mpaka sisi tunafika eneo la tukio walikuwa tayari wamesha utoa mwili. Kuna baadhi tu ya mabaki kidogo ya mifupa imebaki pale kwa sababu mwili ulisagwa sana. Yeah.
Ajali yani ilitokeaje? Aligongwa, alikuwa anatembea mtaani au ilikuwaje? Namna ipi ajali ilitokea?
Kwa maelezo ya mashuhuda na wenzake ambao walikuwa wanaishi nao pale, mtoto alitoka na wenzake wakadandia semi nyuma, masemi yale magari makubwa, wakaenda Taifa kuangalia mpira. Wakati wakirudi, yeye akadandia la kwake peke yake, semi akawa kadandia nyuma. Gari lilipofika pale Kijazi ile semi, akaruka kutoka kwenye gari, yani ashuke. Kitendo cha kushuka nyuma kulikuwa kuna gari ndogo inakuja. Ile gari ndogo ikamgonga, ikamtupa kwenye lori lingine. Kwa yale matairi ya nyuma ya lori yale yakampitia, ndo ajali ilipotokea hapo na kusababisha kifo chake hapo hapo. Ndio.
Na sasa nyie mmewezaje kupata kwamba nyumbani kwao ni hapa?
Baada ya ile ajali kutokea, tuliwachukua vijana wote wa pale, tuka msiba ukuwepo nyumbani tunapoishi. Tukawapeleka wote wakalala pale kwa sababu wote walikuwa na huzuni na tulikuwa tuna huzuni kwa pamoja kwa sababu mtoto tunamfahamu. Tukiwa nyumbani pale tukagawa majukumu ya kuweza kutafuta wazazi wake kwa sababu kulikuwa kuna baadhi ya watoto wanasema walikuwa wamewahi kumuona dada yake, kuna wengine walisema wanamfahamu kaka yake, ila sisi wenyewe walikuwa kuwatuambia kwao ni Mwanza. Kwanza tukawasiliana na maafisa ustawi wa jamii wa Mwanza kwa wilaya zote waweze kuhangaika na kata zote, na picha tukatuma za yule mtoto kwa sababu tulikuwa tuna picha zake. Wakaanza kuhangaika huko na huku, tukatuma vijana wakaanza kupita mitaani wakitafuta huku Kawe, ambapo amekuja na rafiki zake huku Kawe wakisema kuna dada yake na kuna kaka yake pia. Mpaka kufikia jana, kutoka Jumapili mpaka kufikia jana mida ya saa 5 ndipo tukaweza kufahamu anapoishi mama yake mzazi hapa Kawe. Kwa hiyo mwanzo tulikuwa tunajua ametoka Mwanza kwa maelezo yake mwenyewe, lakini kumbe kwao ni hapa hapa Kawe. Na mara nyingi watoto wa mtaani wanavyoingia mtaani huwa wana habari za uongo ambazo linapotokea tatizo kama hili tunakuwa hatuwezi sasa kujua tuanzie wapi, kwa sababu taarifa nyingi zinakuwa ni za uongo. Kwa mfano ni kama huu jambo lilivyotokea, taarifa ilikuwa ni ya uongo kwao Mwanza, kumbe kwao ni hapa hapa, na hapa tulipo hapa ni kwao, wala sio wapangaji. Hapa ni kwao, hii nyumba ni ya kwao. Ndio. Kwa hiyo
Na unahusia gani sasa juu ya hawa watoto wa mtaani ambao wenyewe ndio mnahusika nao moja kwa moja, kwamba wakati mwingine wanatoa taarifa za uongo, kama huyu mtoto alikuwa anasema kwamba mara mama yake amefariki, mara hana wazazi, hili unaliongeleaje ikiwa nyie mnahusika nao?
cha kufanya sisi watu wa taasisi binafsi tukishirikiana na maafisa ustawi wa jamii tuweze kushirikiana kwa pamoja kuweza kuongea na hao watoto, na kwa sababu huu ni mfano na wenyewe pia wengi wao wamejionea kwa sababu walikuwepo, na hizi tabu tumepata wote sisi na wao kuwatafuta ndugu zake. Watoto kwanza wawe wa kweli, kwa sababu wanavyotupa taarifa za ukweli, kinapotokea chochote tunajua pa kuanzia, na tunavyomuhoji mtoto vizuri kupata taarifa zake nzuri kwa urafiki, tunaamini atatuambia ukweli.
Asante sana baba. Sana na msiba.
Asante.
Unamuongeleaje huyu mtoto Benard?
Benard ni mtoto wa mwenye nyumba yangu ambaye mimi ni mpangaji wa mamake na Benard.
Wewe ni mpangaji hapa?
Ni mtoto ambaye tunaishi naye hapa, tunamjua na tumemzoea. Sema Benard alikuwa na tabia ya kutoroka toroka nyumbani mara kwa mara. Nakumbuka mara ya mwisho niliendaga bichi, niko na ndugu zangu. Alipotea kama miezi miwili hivi nyumbani alikuwa hayupo. Tukamkuta bichi, sababu ameshapotea, tumeshamtafuta muda mrefu hatujamuona. Nikamkuta bichi. Nilipomkuta nilimpigia mjumbe wetu hapa, mjumbe msaidizi. Tukamkamata tukamrudisha nyumbani. Lakini alivyorudi hakukaa muda mrefu akatoroka tena.
Ilikuwa mwezi wa ngapi huo?
Kama miezi miwili hivi mitatu imepita. Akatoroka tena. Alipotoroka ndio tabia yake, lakini kwa hiyo watu hawashtuki sana wakimwona ametoroka.
Kwa nini alikuwa anatoroka labda nyumbani? Unaweza ukajua kama jirani, mpangaji wa mama yake Benard, labda unaweza ukajua ni nini hasa kilikuwa kinamkimbiza Benard nyumbani?
Kiukweli Benard hana sababu za msingi za kutoroka, sababu tushamuoji mara nyingi sana. Tatizo hata sio mama yake kwamba anampiga, hapana.
Mama yake alikuwa hampigi?
Hapana, yeye mwenyewe tu, sababu Benard mwenyewe nimeshamuoji, nikamuuliza kwamba kwa nini unatoroka nyumbani, akasema basi tunajisikia kutoroka. Ndio tabia yake hiyo, yaani ya kutoroka, akitoroka anarudi, akitoroka anarudi. Mara ya mwisho alipotoroka, kuna dada mmoja alimuokota huko daraja la Ubungo la Kijazi juzi tu, hana muda mrefu, hata wiki haijaisha. Wanadada alimleta hadi hapo getini. Yule dada akamwambia nenda nyumbani. Dada akaondoka akaenda kwa kimana, anakaa nje ya geti, sisi tunakaa humo ndani. Lakini Benard hakufika nyumbani. Ikawa kama ni historia tu kwamba Benard alikuja lakini hakufika nyumbani.
Hakuingia ndani.
Akaondoka. Ndio jana mimi nimetoka kazini, nikafika hapa nikaambiwa kwamba Benard kapata ajali, amefariki. Ndio tukachukua hatua ya kwenda hospitali Mwananyamala. Tulienda nao, walikuja watu wa foundation, James Foundation. Na huyu baba wa hapa, Baba Bashir, ambaye mjumbe msaidizi wa hapa, tulienda naye. Kufika kule, nilipata kule nafasi ya kuingia mochwari, nikaona mwili wake uliharibika. Lakini kwa mimi nilimtambua kwa sababu tunaishi naye kutokana na ile mazingira ninavyomjua. Sababu nimekaa naye muda mrefu sana, tumekaa naye hapa kama mtoto wetu. Ndio hali iliyosababisha nikamjua.
Poleni sana.
Asante.
Hapa ni katika eneo la daraja la Ubungo Kijazi, ambako ndiko mtoto huyu marehemu alikuwa anaishi kama mtoto wa mtaani akiungana na wale watoto wengine wakiombaomba mtaani. Na tumekutana hapa na kaka ambaye pia naye anaishi mazingira haya ya mtaani pamoja na watoto hawa kwenye haya mazingira hatarishi. Alikuwa anamfahamu fika huyu mtoto na wamepata kuishi naye kama mtoto mwenzao wa mtaani. Atatuambia mawili matatu. Je, ni huyu mtoto alikuwa anajulikana kama nani? Ni maisha yapi aliyokuwa nayo hapa mtaani? Mambo vipi kaka? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Gervas Haule.
Gervas Haule. Ulikuwa unamfahamu marehemu?
Nilikuwa namfahamu wewe.
Alikuwa anaitwa nani?
Jina lake alikuwa anatumia kwa sisi ndio namfahamu kama Johnson au Jackson au Rasta, Dogo Rasta. Nilikuwa namfahamu kwa majina.
Mlikuwa mnajua kwamba huyu mtoto mazingira yake ya nyumbani ni yapi au?
Tulikuwa tufahamu.
Na mpaka umauti unamfika ilikuwaje?
Yaani huyu bwana ilikuwa ni siku ya Jumapili ambayo ilikuwa inachezwa mechi ya Simba na Yanga. Alikuwa ametoka hapa na wenzake. Ametoka hapa na wenzake wameenda huko kwenye mechi. Hasa baada ya kufika huko, na kwanza mechi yenyewe yule alivyoondoka kule mechi ilikuwa haijaisha wala nini. Kwa sababu mimi nilikuwa nasikiliza hapa, ilikuwa kipindi cha pili, sasa ndio mapumziko kipindi cha pili kile nilikuwa nasikiliza sasa. Sasa wakati nimekaa hapo barabarani, nilikuwa na dada mmoja anapiga naye story, ndio ghafla tu kaja boda boda. Akaniambia kuna mdogo wako mmoja unakaa hapo amepata, kaangalia kule kapata ajali, kama kwanza kama unamjua. Sasa mimi ndo nikatoka nikakimbia mpaka nikafika ile eneo la tukio. Nilipofika pale eneo la tukio, kwa jinsi alivyo ajali, jinsi alivyopata ajali ni huku kichwani nilikuta amemfunika, lakini nilipomwangalia tu nguo zile alizovaa nikamfahamu ni fulani. Nikafika pale kweli mwenyewe nikashinda kujizuia, nikaanza kulia kwa sababu ni mtu ambaye namfahamu, ambaye nilikuwa naishi naye.
Mlimfahamuje huyu mtoto huyu nani Benard? Nyie mlikuwa mnaishi naye toka muda upi? Yaani toka kipindi kipi?
Huyu tumeishi naye kipindi kirefu Yaani mimi namfahamu karibia sasa tangu nimfahamu na karibia mwaka na miezi kama 6.
Kwa muda gani?
Namfahamu huyu mtoto.
Ambaye alikuwa naye anakuja mtaani anaungana anakuwa naye anaombaomba mtaani.
Anakuja anaomba, sometimes utakuta anaondoka, Anapotea, anarudi, umeona, anaondoka, anarudi hivyo yani.
Anapotea. Na hapa alikuwa analala wapi sasa? Mkiwa mtaani usiku alikuwa analala wapi?
Hapa maeneo alikuwa analala ni hapa. Analala hapa na kama maboksi analala au chini nani hiyo kalo hapo. Ndio hapo kwa analala. Au labda utakuta mvua ikinyesha wanakimbilia huko chini ya flyover ndipo kwa analala. Ila asilimia kubwa ndio kwa analala hapa, ndipo kwa anashinda muda wote. Anashinda hapa usiku ndo kama hivyo analala hapa hapa au huko chini.
Alikuwa na tabia zipi?
Yule mtoto bwana, tabia yani kwa tabia zake kwamba jinsi mimi ninavyomjua alikuwa na tabia mbovu kwa kweli. Alikuwa ni mtoto ambaye ana nidhamu, ana heshima, afu alikuwa ni mpole. Umeona, ndio maana hata ile jambo kwa kweli kila mtu limemgusa kwa sababu alikuwa ni tofauti na watoto wengine ambao wanaishi hapa mtaani ni wakorofi wakorofi, lakini ukorofi alikuwa hana, afu alikuwa ni muelewa, akimwambia hivi anafanya, ana ule utii fulani hivi.
Tofauti na wao wenzake.
Asante sana. Na mtazamaji wa Haki TV, hapa ni katika hospitali ya rufaa ya mkoa Mwananyamala ambako mwili wa mtoto Benard Nassoro ulikuwa umehifadhiwa hapa toka tarehe 23 alipofariki ajali pale Ubungo Kijazi, na mwili huo utazikwa leo kwenye nyumba yake ya milele pale kwenye makaburi ya Kunduchi Bahari Beach jijini Dar es Salaam. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe.